Sasa Nabii Allah Musa siku moja ashakuwa mtu mzima barobaro na afya yake, katika kutembea akenda akadirika Masri mmoya hupigana na Mbani Israil na yuwamuonea, akangia kati kusaidia. Hadha min shiatihi wa hadha min aduwihi. Katika kuamuzaamuza likamtoka kofi, akampiga kofi ule adui, kama mama kwamba hasikii sura ya wao nini, kofi lile pale pale ule akaanguka akafa. Tabani hiyo ni mada nyingine, sitaki muniingize hapo kanini. Ikawa fujo ndani ya Masri, Nabii Allah Musa akafanya nini? Ikabidi atoke kwa siri kukimbia. Akenda hoko akapambana na Nabii Allah Shuaibu, akadirika binti zake huteka mai, akawasaidia, wakamtukua, wakampeka paka kwa babao. Babao wakamweleza kwamba huyu ni mtu mzuri sana, alikuwa akitembea alikalia mbee. Baba akamuoza binti yake. Akatoka akenda hasa akawa yuwarudi zake Masri. Alipopita katika jangwa la Turi Sina, akaona nini? Moto kwa mbali na usiku na baridi. Akawaambia wale watu wake, ningojeni, fa inni anastu naran la'alli atikum, pengine kuna habari, maana mahala penye moto pana watu. Jangwani kawaida, kwenye jangwa ukiona choshi hutoka kwa mbali ni alama ya nini? Kuna watu hupikwa pale. Akisonga kumbe ule si moto, ile ilikuwa ni Mwenyezi Mungu yuwamuita, ndio akahutubiwa pale pale, tukaambiwa wakallama Allahu Musa taklima. Ilikuwa ni hapo, akaambiwa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa fakhla'na alaika, vua viatu zako, ingia kwenye uwanda huu mtakatifu, sasa wendao kuzungumza na Mungu. Na huu ndio ule uliozungumzwa kwenye Suratu Tini pia, watini wazaituni waturi sinin, ndio hii. Mwenyezi Mungu akamwambia inni ana Allah, mimi ni Mwenyezi Mungu, sasa hivi nazungumza na wewe, wewe ni mtumi. Akapewa wahi moja kwa moja na akatumilizwa kwa nani? Kwa Firaun. Nenda kule uzenge wapo kule uloyewa, ukapiga jamaa kofi akafa, ukakimbia ukenda mpaka ukapata mke huko. Sasa kazi yako rudi kule kule, idhhab ila firauna innahu tagha faqul ila an tazakka. Ndipo pale Nabii Allah Musa akamwambia Firauni, peke yangu.